Moyo wangu na ganzi, tena kilema cha maisha. Safari ya mapenzi nilipofika panatosha, tena nipodoro, sina uwezo tena, sikitanda godoro cha ndani kwangu sina. Mesikia unataka kuolewa, basi kila la heri, mwenzako nimeshachelewa, maisha nimesha feli. O tena mama, maisha ya ndoa yataka
Katika maisha yangu sina mlisi wa vitu vyangu, mali zote ni wewe. Nataka unieleze kiundani kabisa, unajisikiaje mwanangu huko shule, hasa unavyojihisi na kujisikia na unavyoona ona. Hebu niambie mwanangu.
Yaani baba, mimi nikiwa darasani sielewi, vitu vya ajabu ajabu vinanifuata, sauti za ajabu ajabu, alafu kuna mbibi mimi ananiita Jessica, Jessica, Jessica. Nikimwangalia hivi na ameshika ndizi, nikimwangalia hivi anakimbilia mapolini, ndio sielewi kabisa.
Huyo bibi ukoje yukoje?
Kama sikosei ni mweusi kidogo, afu ni mnene.
Mama Jessica, hapa kuna tatizo na dawa tatizo ni kutatua tatizo.
Ni kweli.
Mtoto wa mzee nani mwaka jana alikufa shule ile ile, kama una kumbukumbu. Na huyu mtoto wa Kalumanzila pia yamemkuta kama haya yaliyomkuta mwenetu sasa hivi anaanza kumkuta, lakini wenzetu hatujui wamepata ufumbuzi wapi.
Kumbuka kabisa.
Sasa hebu twende ndani tukaongee.
Kumbuka vyote. Sawa. Basi Jessica, usisahau kunywa dawa zako.
Ndio mama. Sawa, nimekuelewa.
Ba Jessica, hujachelewa kuoa.
Wewe iko mezani huko.
Mara ya kwanza nilipokuona tu, roho yangu ilidunda dunda.
Odi.
Karibu.
Asante. Shikamoo babu.
Marhaba, jambo bwana. Za nyumbani?
Jambo. Hivyo hivyo tu.
Haya, karibu.
Asante. Endelea na kazi kazi.
Bwana, ndugu yangu mpini wangu wa jembe ulikatika jana. Sasa ndio nitengeneza. Karibu kiti chukua hapa na stuli hapo kando hapo kiti. Haya, umenitia wasiwasi. Hata siku moja sijakuona hapo kutembea, kawaida tuonana lakini kuja rasmi. Niambie, wewe. Umenitia wasiwasi.
Babu, acha tu.
Kuna nini kwani?
Mimi kilichonileta hapa nikwambie tu ukweli babu, nimechoka. Yaani baba na mama wiki nzima hii wanapigana.
Kwani?
Baba anacholalamika chanzo kikuu ni mimi.
Wewe nani?
Yeye anasema mama kwa nini hakumwambia ukweli?
Ukweli wani?
Inaposemekana baba anaposema yeye anamwambia mama mimi sio mtoto wake.
Ha?
Anamwambia mama mimi fanya anitafutie baba yangu, mimi sio mtoto wake. Na hii wiki nzima babu wanapigana.
Jessica.
Abeba.
Kwani huu ugomvi wao babako anaporudi kule inakuwa amelewa ama vipi?
Baba ni babu, mimi sikufichi, sielewi chochote.
Unajua bwana, tena umenitia wasiwasi mkubwa, nikafikiri ni lile jambo lako la zamani lile la kukimbia shule, kumbe ni hilo jingine jipya ambalo kwa kweli linakera. Lakini
Yaani babu, Babu, mimi najikuta naumia sana. Mimi nachokuomba babu, naomba uniambie ukweli. Baba yangu mimi halisi ni nani? Hicho tu ndio kilichonileta hapa. Inaniuma sana babu. Yaani hata shule mimi sikai vizuri, sisomi kwa amani babu. Yaani kiufupi unaniharibu kisaikolojia.
Ni kweli.
Naumia sana babu.
Basi bibi, niachie mimi hilo. Hilo jambo ni baya kwako, ni baya kwangu, ni baya kwao pia, ni aibu, lakini mimi niachie. Muda mfupi huu nitakufanyia kazi hiyo na itakuwa lazima itakuwa shwari tu.
Mimi nimekuelewa babu.
Kuendelea na kusoma, jiondoa stress yako hiyo ili uendelee na kusoma. Naamini usiamini, jambo hili litakwisha.
Babu, mimi nimekuelewa, lakini jua hivi. Yaani mara kumi hata ugomvi wangu wa zamani kuliko hii.
Hapana, niachie mimi sio.
Sawa babu, mimi naenda.
Basi wewe msalimie.
Naomba ulifanyie kazi babu.
Usiwe na wasiwasi. Hata umeniachia mimi tena, hata hii kazi imenisumbua, lakini umeharibu hata mimi. Hili jambo, mbona hawa watoto wanakuwa hivi? Hodi. Hodi mama.
Karibu baba, karibu.
Haya mama, baba.
Karibu. Salama baba, shikamoo.
Marhaba, jambo mzigo.
Ah, hajambo bwana baba, karibu.
Haya, asante.
Karibu bwana baba, afadhali ume.
Nda zangu majengo bana, nimepitia kwa salimia.
Afadhali baba umekuja na maongezi na wewe kidogo.
Mimi na safari zangu singekuja singenisumbua nyinyi.
Ah, kaa baba.
Eh?
Kaa mara moja.
Haya, nakusikia mama. Haya, huyu mzigo vipi ya maendeleo yake?
Ah, naendelea vizuri babangu, eh.
Mbona alikuwa sijakuelewa? Umeniambia mumeweke ndani.
Baba. Yaani wewe acha tu ndani baba, tunaishi tu basi tu. Yaani tuna siku ya tatu babangu. Hatuongei baba. Yaani sijui mwenzangu kakumbwa na nini baba. Sasa siku ya tatu babangu mpaka sasa hivi nikaona bora umekuja baba. Nikwambia matatizo ya mwanao. Tara labda ukimuita anaweza kukwambia. Eh, babangu, maana mpaka sasa hivi sielewi mimi.
Ndio, sasa kwani mwenendo huu ndio unauanza au alikuwa nao huko nyuma?
Hamna babangu, hamna.
Kwa hiyo
Ndashangaa tu ghafla basi hivi siku ya tatu leo.
basi mama, mimi acha niendelee na swali, lakini nakushauri kwamba umwambie mumeo baba amepita hapa na haja na wewe, anakuita. Kwa hiyo nakwambia baba nakutaka uende kwake,
Sawa baba, nitamwambia.
mwambie.
Nitamwambia babangu.
Na basi mimi acha mimi niendelee na safari yangu.
Sawa baba.
Haya, pole kwa msiba huo mama.
Haya baba, karibu.
Umwambie usikose kabisa.
Haya babangu, haya.
Mama yetu! Mama yetu! Mama yetu! Niache! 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 Niache mama! Mama yetu! Niache! Niache! Niache!
Bwana usiende.
Mama Jessica nini tena?
Umeshafika mama.
Niache! Niache! Bibi nakuja! Nakuja!
Wapi bwana? Hebu niambie kwanza. Wapi wapi? Wapi?
Wewe unaitwa wapi? Wapi?
Hebu tulia kwanza, tulia.
Bibi nakuja! Bibi nakuja! Bibi nakuja! Niache! Niache! Niache!
Wapi
Bibi nakuja!
Hebu tumpeleke ndani basi, tumpeleke ndani.
Bibi nakuja!
Ana dawa zake za usingizi ule akanywa.
Bibi nakuja, niache!
Ana dawa zake?
Akanywa dawa zake za usingizi.
Ana dawa zake za usingizi.
Bibi nakuja! Bibi nakuja!
Twende. Hebu twende.
Niache!
Shoga yangu una.
Niache! Niache!
Bwana tulia bwana. Hebu tulia tuandike mahindi kwanza. Jua lenyewe ndo hili hili.
Jessica huyo.
Shoga yangu karibu.
Naona mwenzangu unaanika mahindi hapa, mahindi mazuri.
Dada, si wajua tena nimepata haya haya tu. Kidogo yatatosha, nashukuru.
Mazuri kweli ya mahindi, ugali wake mzuri huo.
Karibu dada, nashukuru umekuja dada.
Haya.
Karibu kwa kiti. Maana mna kubwa shoga yangu.
Ugali kida ndio mmepata hayo kidogo tu. Bora nianike kidogo ili tupate ugali na toki.
Shoga yangu naona limekuja maana hizo taarifa kila siku, niitieni nikoja, niitieni nikoja.
Yaani nakupa na kufikiria kila siku.
Sasa nikoja nishakuja.
Hey dada, na shida.
Ehe.
Yaani nimekutumia watu wewe. Yaani uje unisaidie shoga yangu, nazalilika. Bora umekuja.
Mama Jessica naye umechanganyikiwa na nini tena? Eh?
Mwanangu dada, mwanangu yani sasa hivi ni gumzo dada. Mwanangu uko shule anatia aibu, mwanangu anapiga kelele dada. Mwanangu huyo anaanguka huyo. Dada mwanangu huyo nikupiga na kelele, kukimbizana. Hospitali nimeenda dada. Mtoto katumia madripu yule. Mtoto huyo katumia nani, katumia paka madawa. Maana nishachoka.
Mama Jessica, hebu ngoja kwanza. Wewe unataka nikusaidie nini?
Nimemaliza hata hela, sina hata mia. Yaani mume wangu mwenyewe hapa alipo, ananiambia saa nyingine ananiambia Mama Jessica, sasa tufanyaje? Naambia sasa baba Jessica mimi nitafanyaje mimi? Yeye mwenyewe akwambia sina hata hela, naambia sasa tufanyaje? Mimi mwenyewe pia nadhalilika, nasikia taibu mwanangu anavyofanya.
Lakini Mama Jessica, wewe ni mtu mzima, sawa? Hivi wewe, yaani unapoishi na majirani zako huwasomi? Eh? Hivi wewe unajua majirani zako wote hawa unaishi nao kwa wema, si ndio? Mwanao kalogwa. Mwanao kalogwa. Baya wako wewe atoki mbali, ni hawa majirani tu hapa ndio wanaokuchezea wewe. Wewe mtoto wako kalogwa.
Ha?
Hapa tulipo. Mimi kuna mtaalamu namjua. Kwani Mama Jessica, mimi nataka nikuulize kitu. Huyu mwanao ulimzaa hivi?
Hapana.
Sasa sikaanza huku bwana.
Yaani tena wa afya kabisa, hana tatizo lolote.
Sasa mimi nataka nikwambie kitu. Hawa wote hawa sio wema kwako, ukafikiri hawa wote unaoishi nao wewe ni wema. Wewe fanya bidii, twende zetu wapi? Kwa mtaalamu. Yaani yule mtaalamu ukiingia tu kashakujua.
We. Sasa utanipeleka.
Yaani wewe usiwe na wasiwasi. Watu sio wema sasa hivi. Yaani mtu anakuloga hana sababu yoyote. Hata kama umepika mchunga wako hapo. Nyanya chungu umepika pale, mtu anakuloga. Yaani mchawi anataka tu sababu. Yaani ni sababu tu.
Sasa anamloga sababu gani? Kwa sababu gani? Sielewi anamloga kwa sababu gani sasa?
Mama wewe, mchawi hana sababu. Mchawi anatimiza ahadi yake tu. Yaani ile ni kama kazi, kama ofisi. Kama ofisi tu. Kwamba afanye basi afurahi tu. Hana ahadi yoyote na mtu. Unaona hapangi. Sawa. Kwa hiyo wewe jiandae. Kama uko tayari mimi nikupeleke kwa mtaalamu.
Nipo tayari dada, kwani sikuwa tayari? Hebu niambie mwanangu anadhalilika. Kwani sikuwa sio tayari?
Basi sawa.
Sasa analoga ili apate nini jamani?
Apate nini? Mchawi hana hataki apate nini? Yaani yeye mchawi kwake yeye anataka faidike, yani afurahi tu mwenyewe, yani kafurahi kwa sababu ni kitu ambacho anacho. Kwa hiyo anakitumia. Kwa hiyo hivi wewe ukipata kazi yako, si unabidi uitumie? Kwa yule pale ameifanya ni kama kazi yake. Yaani yeye ni kazi yake mwenyewe. Mimi nitakupeleka hata sasa hivi ukisema twende, mimi nakupeleka.
Sasa hivi kweli nataka, lakini mume wangu kaenda shamba, ila akirudi utanipeleka. Ila leo leo saa 10 au saa 11.
Hilo limeisha, hilo limeisha mama, na matatizo yako yote yataisha, tutaona kama mtoto wako atafanya tena kama hivi.
Kweli basi nitakushukuru kwa kweli.
Mimi wacha niende. Wacha mimi niende basi, akija tu akirudi. Wewe nitumie mtu pale nyumbani.
Hamna shida dada, leo leo dada.
Mimi nipo nakusubiri wewe tu.
Haya.
Aya.
Mara ya kwanza nilipokuona tu.
Yes.
Bado.
Vipi mgonjwa anaendeleaje?
Salama tu. Hali ya mgonjwa ndio hivyo, tokea umemwacha asubuhi. Hivyo hivyo jenda shule leo, nimempeleka hospitali. Dawa tulizopewa ndio hizo hizo. Wala haina nafuu yoyote.
Jessica mwanangu. Mama, unajisikiaje mwanangu? Pole. Utapona mama, eh? Umesikia? Utapona. Mimi nipo babako kwa ajili yako. Vumilia, sawa mama?
Utapona mwanangu, usiwe na wasi. Nitapambana navyojua mimi, sawa?
Baba Jessica, na wazo.
Na wazo
Kuna rafiki yangu hapa alikuja kumuona mtoto jinsi hali yake ilivyo. Kanishauri anipeleke kwa mganga.
we nini?
Ndiyo, nipeleke kwa mganga.
Wapi wewe? Hujui nimetumia pesa ngapi kwa ajili ya huyu mtoto, kwa ajili ya ugonjwa huu? Waganga hao tumeenda mara ngapi? Waganga wanatuambia lete kuku, lete mbuzi, lete ng'ombe. Mwisho wa siku atataka hata roho yangu. Waganga gani? Kila mganga tumeenda anasema huyu ana mnyama. Kila mganga ana mnyama. Kila mganga ana mnyama. Kuku amekula, mbuzi wamekula, kondoo amekula, ng'ombe amekula. Wataka wachukue mimi roho yangu? Hakuna cha mnyama, hakuna cha nini. Nataka huyu mganga anionyeshe huyu mnyama yuko pori gani, mimi niende nikampige risasi. Sina bunduki ndani mama. Sitaki huo mchezo. Alafu nilichokigundua kwa sasa, wewe na huyo shoga yako huyo mna mpango wa kuniibia hela zangu nilizouza shamba. Sasa huyu mtoto ni damu yangu, haendi kokote na atapona. Nitajua mwenyewe nitafanyaje atapona, lakini huwezi kuniambia eti mimi we shut up.
Mtoto anateketea.
Kelele. Nimeamua mimi. We nani? Mimi na we mwenyewe mtoto nani?
Wewe.
Nimeamua. Usinipande kichwani. Tena ishie hapo hapo.
Hata kama Baba Jessica, sasa mtoto anaumwa, tutafanyaje?
Sasa mimi nasema hivi, hao waganga wanavyosema huyu ana mnyama, mimi nina gobole ndani. Nataka wanionyeshe huyo mnyama nimpige mwenyewe risasi.
Mimi nitaenda kwa mganga kwa sababu mimi huyu mtoto anaumwa, anazidi kuteketea hapa. Sipoenda kwa mganga mimi nitakuwaje bwana?
Sio mtoto wako, ni mtoto wangu na damu yangu. Wewe